La majengo katika kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wameandamana hii leo wakipinga kuchomwa kwa nyumba na uharibifu wa mali zao na tajiri anayedai kumiliki ardhi wanayoishi. Huku wakiandamana, wakazi hao wamedai kuwa tajiri huyo anataka kuwafurusha kwa nguvu kutoka kwenye mashamba yao ambapo wameishi kwa miongo kadhaa.
Baada ya usiku wa ghasia na uharibifu, hii ndio taswira: nyumba zilizochomwa na mali zilizoharibiwa. Wakazi wa eneo la Majengo katika kaunti ya Magarini wameandamana kufuatia shambulio la moto ambalo wanadai limefanywa na tajiri anayetaka kuwafurusha kutoka kwenye ardhi yao.
Shambani nikaona kuna mzee wa kijiji alikuja na mzee mwingine kutoka Kamale. Huyu mama anaitwa Ngata na mzee mwingine anaitwa Jack, ambaye wanasema haya maneno ni yao. Sasa wakati walipoingia wakaja wakapiga hii picha, hii tangi picha. Wakaipiga picha alafu wakarudi upande wa Kamale. Alafu tulikuwa tuko pale ndio nikasikia watu wakipiga makelele upande wa juu, kumbe nyumba ilikuwa zimeanza kuchoma.
Langu ni hili hapa, tumekuja tangu 2015, 2013 tulipoingia hapa kulikuwa tumeletwa na serikali na kulikuwa hakuna wenyewe, lakini sasa hivi tunaumizwa, tunaumia, tunapigwa, tunaumizwa, tunachomewa vitu. Sisi tulikuwa kwa kazi, tulipotoka kule tumefika nyumbani twaona watu wanachoma huku, wanavunja, wakichoma majumba. Kufika pale nyumbani tupate msaada wa kutoa vyombo tuweke nje, tukaingiliwa kupigwa, mepigwa kabisa, humu mote ni malama matupu mwenye mwili, mpaka nikawa siwezi kabisa. Tukachukua vitu wakarudisha ndani ya nyumba, wakachoma manguo, wakakata kata vyombo, masufuria, kila kitu. Sasa sisi tunauliza hivi, tunaishi Kenya ama si Kenya huku?
Wakazi hao wanadai kwamba tajiri huyo aliyekuja na kundi la wahuni zaidi ya 60 kutoka eneo la Kamale walivamia ardhi yao na kuanza kuchoma nyumba huku wengine wakiharibu mali zao. Wakazi hao sasa wanaiomba serikali kuingilia kati kwani wanaishi kwa hofu, huku wahuni hao wakitishia kuwa watarudi kuua watu ikiwa hawataondoka kwenye ardhi hiyo.
Ndio tunaishi kwa hofu, manake wakati huo walipochoma hizo nyumba, walipotoka waliandika barua kwamba wanaenda tena watarudi waje wachinje.
David Alex, Runinga ya Look Up.